Baba Levo anasema kwamba wanawake hawana upendo bali wana uvumilivu, na hii ni kauli ambayo aliizungumza siku mbili zilizopita, lakini sasa kilichoibua gumzo ni Diamond Platnumz kugongelea msumali kutokana na kauli hiyo ambayo imeibua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. So nitakusomea kile ambacho Baba Levo alikiandika. Alisema kwamba mabinti, wanaume wengi hawataki kupendwa, wanataka kusikilizwa na kuheshimiwa. Akisema no ni no, akisema yes ni yes. Majanga yakitokea kwa sababu ya maamuzi yake atapambana nayo. Full stop. Sasa akaendelea kuandika akisema kwamba kiuhalisia sijawahi kuona kama mke wangu ananipenda, ila huwa naona ni mtu ambaye ananiheshimu sana na kunisikiliza, kisha kunivumilia kwenye kila hali. Hatua hiyo ikaibua gumzo pia kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya posti hiyo kwenda viral kwenye Insta story yake, baadaye Diamond Platnumz akaja akaandika pia akisema kwamba hii ikawatie moyo wanawake wote wasichoke kuvumilia ama kuwavumilia wenza wao pindi wanapitia ugumu kwenye kupambana ama kupambania ndoto zao. Hongera sana Mama Ruby, unastahili, na hongera sana official Baba Levo. Kisha watu kwenye mitandao sasa wakaibuka na hoja mbalimbali, wanasema hiki ambacho wanakizungumza hapa si sahihi, akisema kwamba ulikuja kuitafuta pesa yako, hakuna kila kitu yes au no hapa. Njaa ndio zitawafanya wavumilie. Inshallah I will still listen to my baby. Mwingine akasema kwamba kuna sisi tunavumilia end of the day kuna ndom kwenye suruali, lipstick kwenye shati, zawadi ni zawadi. Huyu anasema kwamba unavumilia lakini unakuja unakutana na condom kwenye suruali. Mwingine anasema kwamba ngoja mdanganywe. Mwingine akasema kwamba mume wangu asione hii. Mwingine akasema kwamba tumeanza kushauriwa huku. Mwingine akasema kwamba njaa ndo huwa zinatufanya tuvumilie, ila angekuwa na pesa zake kahe asingeweza kuvumilia. So hapa anamaanisha kwamba pengine Baba Levo asingekuwa na pesa, basi huenda Mama Ruby asingeweza kuvumilia. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii, lakini nakukumbusha pia usiache kuendelea kufuatilia ukurasa huu kwa taarifa nyingi zaidi.